Nilikuwa nimeapply nomination. So vile niliapply nomination, walitoa list. List walipeana nomination, yes. Ile ilitolewa agenda top up, mtu mmoja akapatiwa na the other side ikapatiliwa, I don't know, minority or marginalized minority, kitu kama hiyo. But mimi sina imani nayo. Juu mimi mama mboga mwenye ilikuwa ni hapo ni mimi. Na mwenye rais kila siku anaishi akiomba kura akisema ni hustler na mama mboga. Kama leo hii kitu kama nomination hatuwezi pata, tutapata nini zaidi ya hiyo? Nini kubwa zaidi itatufikia kama kitu kidogo kama nomination tunaweza kosa? Nini ingine zaidi hiyo tunaweza pata, ndugu yangu? That's why mimi nina claim na ninaomba Mheshimiwa Rais a intervene kwa uwezo wake. Mwenyezi Mungu akinisaidia nikipata riziki, Mungu anapeana, si mtu anapeana, ni Mungu anapeana. Ikiandikwa ni yangu ni yangu, isipoandikwa si yangu si yangu. Lakini nataka Mheshimiwa Rais tuone hakuna haki ilitendeka hata siku moja, ni vice versa. Nomination ya Isiolo ilikuwa ni watu wawili wanapewa, na both watu wawili, hakuna mtu ambaye nafasi ambayo walipatiwa nomination, hakuna mtu alitumia bottom up. Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba Mheshimiwa Rais ukuje uintervene. Isiolo iko na shida sana. Mimi ni mama mboga, sina mtetezi. Yaani ukiwa unataka kitu lazima ukuwe na mtu kwa serikali ama lazima ukuwe na pesa. Mimi sikuwa na hiyo pesa na mimi sikuwa na hiyo uwezo kukufikishia hii message. That's why natumia media inisaidie niweze kusaidika, Wakenya waweze kuangalia na kujua kuwa hakuna bottom up ilitumika Isiolo na hakuna haki ilitumika Isiolo kugawa nomination.
Na yeye mwenyewe anajua tulikuwa na zero resources, kwa sababu vile ambavyo tulikaa chini tukaongea yale yote ambayo tulikuwa tumeongea na naye, ambapo pahali kuko na shida kubwa ni ako na cartels katikati, na hawa cartels ndio tunataka deal na hawa Isiolo. Sisi kama Christian community Isiolo tulipiga 90% kwake, na tunataka matunda hayo ya 90% tuone loyalty yetu imekuwa rewarded. Si sana sana najiombea, lakini haya mama mboga hapa hivi na Christian community within Isiolo, hakuna ule ambaye anajaribu kufikia Ruto kwa sababu hatuna representative huko juu. Tuko na cartel mkubwa anaitwa Hussein Tene. Tunataka kwanza tuwe na njia fulani hapo itengenezwe vile ambavyo, kwa sababu ni mtu wa bottom up, tuweze kujua ni aje atafikia mtu wa chini, kwa sababu saa hii sisi hatutaki kuwa represented na cartels ambao wanasema wanatuongelea, yet hao ndio wanakuja kutufinyilia county, si ndio? Kwa hivyo ndio tunaomba sisi kama Mheshimiwa Rais, ambapo unapokuja Isiolo ama utuambie vile unataka kumeet delegation from Isiolo, tuko tayari kuchagua delegation ambayo itakuja, ambayo iko na balance both religion.
Mimi kwanza nikiwa mzee mmoja na pamoja na wazee wengine tulikuwa hapo, Hussein Tene Dabaso akipewa hizo documents, na tunashangaa hizo makaratasi zake zilipitia wapi, ndio leo hata jina lake haliko mahali popote. Na ni mama ambaye ni that real thing. The policy of bottom up now is non-existent, kwa sababu tunasikia majina zingine ambazo sijui mahali zimetokea. Jamii hapa tulivote na ni watu wa hali ya chini ndio walivote 100% hapa Isiolo. Hawa mama wa mboga, hawa vijana wa kuendesha bodaboda, hawa walemavu wa Isiolo ndio kwa ujumla wale watu walishiriki na kuhakikisha leo hii mtukufu Rais uko hapo penye uko, na ni kwa sababu ya kura ya hiyo watu wa Isiolo. All we are asking for ni wewe ufanye intervention, uingilie, because the nomination ambayo ilifanyikia hapa ya Isiolo ya UDA ina ukora na utatanishi.